Bana, unaendelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Kama shabiki namba moja wa Nay wa Mitego, utakuwa unafahamu kuhusiana na Nguvu ya Kitaa, show ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike Tanganyika Packers, Dar es Salaam Kawe weekend hii. Lakini kabla ya hivyo kuna mafuriko ambayo yalipita pale na raia kibao walipoteza mali zao pamoja na nyumba zao kusombwa na maji. Nay wa Mitego akaona bana, so issue kama nitaenda moja kwa moja kufanya show, cha kwanza cha kufanya ni kwenda kwanza kuwatembelea raia ambao wamekumbwa na maafa haya. Nay wa Mitego amefanya hivyo, na kama ambavyo unaona kwenye video ile, eneo ambalo unaliona hapo ni eneo ambalo lilikuwa lina nyumba kabisa, lakini nyumba zimepitiwa na maji. Nay wa Mitego, shout out sana kwake. At the same time, mapato ambayo atayapata kutoka kwenye show hii yataenda moja kwa moja kwa wale ambao wameathirika na mafuriko haya.
Tuna show inaitwa Nguvu ya Kitaa kama ambavyo tumeongea. Ni show ambayo inahusu walala hoi. Haya majanga yamewakuta walala hoi wenzetu. Tumeona sio vizuri, na show yetu ipo Kawe huku huku. Sio vizuri tukafanya tamasha na kuna wenzetu wamepata matatizo. Ni lazima tuje tuwaone, tuwafariji, tuzungumze nao, tuone. Unajua unaweza ukawa unahadisiwa isikuguse sana, lakini ukija kuona kama hivi mazingira hapo, ukiona ni kama mto, lakini hapa huu sio mto. Inasemekana kulikuwa kuna nyumba za watu kubwa tu, zote zimeondoka. Tunaona hivyo makochi yako nje yameshaharibika, mama pale amekaa nje analala hapo hapo, mtoto yeye mwenyewe hajaokoa hata nguo hata moja, anaombeleza kwa majirani. Kinatugusa. Nimeamua kushikamana na wasanii wenzangu, tuje tuwaone, tushuhudie ni kweli tunayoyaona sio ya kawaida. Bora ukaishia kuona kwenye TV, lakini tunavyoviona na wenyewe wahusika wanatuambia sio vitu vya kawaida, vinagusa. Tulichoamua Jumamosi tunafanya show yetu. Baada ya kumaliza show tutakuja kutoa asilimia kadhaa kwa ajili ya kuwachangia kidogo ambacho tutakuwa tumefanikiwa kukipata ndugu zetu, ili waweze kujikidhi angalau hata nguo au sabuni au chochote kile, angalau maisha yaendelee. Pia tutoe tu wito kwa wasanii wenzetu wengine. Tunaona wenzetu wanafanya majanga kama haya, wasanii wanajitokeza, wanachanga, wanaweza kuwawezesha watu ambao wamekutwa na majanga kama haya. Wanakaribishwa, njoeni tushirikiane kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu, na nadhani haitakuwa upande wa Kawe tu, tutajaribu kuzunguka na sehemu zingine ambao wamekutwa na majanga ya mafuriko. Ndio nia na madhumuni ya kuja huku, sababu sisi ni wasanii tumejaliwa nguvu na ushawishi ambao wananchi wenyewe ndio support yao wamefanya sisi tuwe na nguvu hiyo. Kunapotokea majanga kama haya ni lazima tushikamane, tuwe mfano ili waendelee kusupport tunachokifanya. Lazima tujitolee kama ambavyo mimi nimeamua na kushikamana na baadhi ya wasanii wenzangu kulifanya hili. So hilo ndio dhumuni kubwa.